Haya bana, kutoka viwanja vya Laki Laki Mnazi TV as usual, tumekubali kuhakikisha muda wetu tunakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea. Hapa nyuma yangu bana kuna gari jana nimekutana nayo pale viwanja vya magereza. Hii ni Subaru ndugu yangu, in case you don't know, hii ni Subaru bana, na nimepewa historia yake za chini chini, ni ya muda mrefu. Nimekutana na mmiliki mwenyewe kabisa. Bana, ni hatari bana. Mzee, heshima yako kwanza.
Mimi naitwa Thierry Bolen, nafanya kazi ya rubani hapa Arusha.
Okay.
Na zamani nilikuwa Kongo, ni wakati nilikuta hii gari, ilikuwa gari ya bosi yangu zamani zamani mwaka 87, na ndio nilitunza mpaka 97, kisha nilikuja kufanya kazi hapa Tanzania. 2012 nimerudi tena kufanya kazi Kongo, nilikuta bado iko tena, nilitunza karibu miaka 10. Niliacha tena Kongo mwaka 23, na kwa bahati sasa rafiki yangu Mtanzania alienda kufanya kazi Kongo na amerudi na gari yangu.
Okay.
Imeingia hapa Arusha wiki Jumatatu imeingia hapa. Tuna furaha sana kwa mwisho inafika hapa.
Okay, imechukua muda gani kutoka Kongo mpaka kufika hapa?
Sio mbali, ni karibu ya Rwanda. Sasa ni siku 2.5 kutoka Kongo mpaka Arusha.
Okay.
Ndio.
Na alikuwa anaiendesha ni alikuwa rafiki yako huyo?
Ndio. Ndio, anaitwa Lucas, iko hapa around, tutamuona baadaye kidogo.
Okay.
Ndio, mwenyewe aliendesha gari kutoka Kongo mpaka hapa.
Okay. Okay.
Ndio.
Nitamani kufahamu bana kidogo, bana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaiangalia hii gari anaishangaza wewe ambavyo inaonekana. Unasema ilikuwa ni ya bosi wako
Ndio, kwenye kampuni ya kahawa na chai kule Kongo zamani. Nilifanya kazi ya engineer kule zamani zamani, na tayari nilikuta hii gari ilikuwa kule 87, lakini hii gari imetengenezwa mwaka 80 kamili.
mwaka 1980.
Hiyo iko na miaka 46 kwa sasa.
Na matunzo ambayo unaendelea kuipa kweli sitaendelea kukaa
Ndio. Sasa imefika hapa Tanzania, tutaendelea kuitunza na iko na marekebisho kidogo kufanya kwenye body yake, lakini engine, gearbox hakuna shida. Hii gari tangu mpya iko na kilomita 103,000 tu tangu mpya.
tangu mpya.
Tangu mpya kabisa. Ndio.
I see, ni hatari sana. Unaweza kutufungulia hapa kidogo tuione. Ngoja kwanza tufungulie huku ndani tu hii gari tuione bana. Maana mambo kama haya.
Angalia bado ndani kila kitu mpya.
Aha. Hii. Sawa sawa. Bana. Kama unavyoona bana, ndinga yenyewe hii ni Subaru. Sasa we kama unazijua Subaru ambazo unaona basi hizi. Hebu tusogee kwa hapa atuelekeze kidogo. Hebu tuelezee hivi vitu vilivyoko kwa mtu ambaye afahamu.
Hakuna mabadiliko na Subaru za leo, ni flat 4 engine, silinda mbili kushoto, silinda mbili kulia, na ndio na four wheel drive. Ukitaka four wheel drive unavuta mshikio yake unaingia kwa four wheel drive.
Okay.
Ndio.
Ise bana, kama unavyotazama bana, chuma ndo hii hapa. Ina miaka kama 40 bana. Iko imetulia. Sasa wewe kama una gari ina miaka miwili, kuna hii hapa chuma kabisa yani. Imetengenezwa nchi gani?
Hii ni Japan, kama kila Subaru zinatoka Japan.
Okay.
Ndio. Hii ni gari ya very simple, hakuna electronic, hakuna kitu ya electronic, unaweza kufanya maintenance wewe nyumbani na screwdriver tu. Kazi rahisi, gari rahisi.
Okay.
Ndio, gharama kidogo.
Akitokea mtu akasema bana, mimi nakuwekea pesa mezani naitaka hii gari, uko tayari?
Hapana, hapana. Hii ni sawa ya mke yangu. Ndio. Na watoto wangu wanaipenda sana. Sasa mimi nitafariki kabla ya hii gari.
Okay.
Itaendelea ndani ya familia yangu generation na generation, nafahamu.
Kwa hiyo hii ni historia tayari ya familia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Okay. Hebu kwa hapa ifunge bana, tuangalie na huku ndani kidogo.
Angalia ndani utaona bado kila kitu.
Ngoja tuangalie na kwa huku ndani bana. Cameraman, hebu sogea huku. Ngoja nikae upande wa dereva.
Ndio ni left hand drive kwa sababu hii ni gari kwanza ilikuwa Belgium, imeuzwa New Belgium, sasa iko na steering wheel upande ya hapa.
Okay. Okay.
Ndio. Na unaweza kuona bado kila kitu mpya ndani. Ndio.
Hebu kaa kwa hapa, mimi nikae kule ili unipe maelekezo kidogo. Ngoja sasa na mimi nikae kwa huku upande huu. Ili tupewe maelekezo kidogo. Bana, gari ya zaidi ya miaka 40 nipo ndani bana hapa. Moni niko ndani ya ndinga. Hii ni Subaru bana.
Hebu tupatie maelekezo kidogo huku ndani ikoje?
Ni very very standard. Kuna manual gearbox na speed nne tu, sio tano, ni nne. Na handbrake ya kawaida. Hii tu ni tofauti ya gari mingi ni ile kishikio ya four wheel drive. Ukitaka four wheel drive unapandisha hapa, tayari unapata four wheel drive.
Okay.
Sasa hii gari ni gari mzuri ya off road ya kweli.
Okay.
Inapanda mlima off road bila shida.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa bana. Ikitokea mtu bana akasema anakuazima kidogo azungukie zungukie mjini hapa, unaweza kumruhusu?
Ndio, kuendesha wewe?
Yeah.
Hapana, hapana. Hii ni dereva yangu tu alitoka Kongo na mimi labda mtoto yangu.
Okay.
Hata mjini mnaogopa sana sana kugonga ajali na hii ni na zaidi kuzoea kuendesha na left hand drive ni case tofauti. Ndio.
Okay. Bana, gari ndo kama ambavyo unaitazama, gari kama ambavyo unaiona bana, sisi tupo ndani ya hii gari tumetulia. Kwa upande wa vifaa vyake vinapatikana kweli kwa uharaka?
Nini spare?
Spare.
Ilitoka Kongo na spare. Na ndio spare zinapatikana, lakini sio kusema tutainunua kwa Subaru. Tunafuata kwa mitandao, kwa internet, labda mtapata spares USA, ingine mtapata Japan, ingine Ulaya, ni hapa na pale, lakini zinapatikana.
Okay.
Ndio.
Jana wakati tuko pale viwanja vya magereza Subaru Festival 2026, kila mmoja alikuwa akija anatamani kuiangalia, anaona da, ise nimezoea kuona Subaru za hapa na pale, lakini hii bana naiona kwa mara ya kwanza. Ulikuwa unajisikiaje unapoona gari yako inakuwa ni moja kati ya kivutio pale Subaru Festival?
Ndio, watu wengi walishangaa na watu wengi walifikiri si kweli hii sio Subaru kwa sababu hawajawahi kuona shape ya Subaru ya hivi. Hii gari imetengenezwa kabla wamezaliwa labda. Na paka miaka chache iliyopita Subaru zilikuwa sio gari ya popular sana hapa Tanzania, ilikuwa aina ya gari ni watu wachache walifahamu. Hii masiku ni popular sana, lakini wakati hii gari ilikuwa current hakuna mtu alifahamu Subaru hapa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Neno la mwisho kwa wale ambao hawatunzi gari zao kama wewe ambavyo uli take time kutunza gari yako.
Ndio, mimi nilifanya kazi ya mechanic na engineer muda mrefu kabla ya kuwa rubani, na tena hobby yangu ni pikipiki ya zamani, gari ya zamani na zaidi ya zamani sana hii ni hobby yangu. Sasa mimi ni fundi peke yangu, ni fundi mwenyewe, ni fundi ya hii gari.
Okay.
Ndio, tutaitunza.
So kuna hii gari tu umetunza au kuna pikipiki labda kuna vitu vingine umesha kuvihifadhi kwa muda mrefu?
Niko na pikipiki wawili off-road adult, niko na pikipiki ya watoto pia, na niko na gari ya off-road ya zamani pia.
Okay.
Ndio, hivi tunacheza sana porini.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, Mnazi TV, Moni himself, niko ndani ya ndinga ya mwaka 1980. Imagine, mimi mwenyewe Moni himself niwe wazi na mkweli, nilikuwa sijazaliwa kabisa. Ila ndio hivyo, nimepata muda wa kuingia kwenye hii gari, niko huru na niko vizuri kabisa. So ni Subaru. In case you don't know, na kujuza bana ni Subaru. So tumeenjoy kuweko huku ndani bana. Asante zaidi kwa muda wako bana.
Asante, my pleasure. Tutaonana.
Okay. Sawa. Bana, mpaka wakati mwingine nadhani tukutane kwenye update na taarifa zingine.